Umeona sasa hapa wewe? Siku ukiwa na mimba eh? Ehe. Umeona? Umeona? He?
Basi hizi usiku sana.
Yaani hao watoto hao wana taabu.
Wanapiga kelele mpaka sasa hivi, hivi wazazi wao hawasikii kweli?
Yaani kitu ambacho nimejifunza hapa mtaani kwako, hawa watoto,
Kwani umemute? Usipokee.
mke wangu, najua anachokihitaji. Alafu sitaki kupigizana kelele na mtu sasa hivi. Huu wakati ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Nipokee mwisho wa siku tuharibiane siku. Sitaki.
Basi naomba mimi akipiga tena nipokee.
Shika. Akikujibu vibaya, sitaki ulalamike.
Alo Tatu.
Mimi na wewe hatujuani umamani wala ubabani. Hatujakutana kwa bibi mzaa baba wala bibi mzaa mama. Haya, huyu dada mimi na wewe unatoka wapi? Tena sitaki kuongea na wewe. Mimi nataka kuongea na huyo msukule wako.
Amesahau simu nyumbani, hayupo.
Kasahau simu nyumbani eh? Sasa nisikilize vizuri. Wewe mwanamke mwenye sura nzito kama makande aliyokosa viungo. Mwambie huyo mpuuzi mwenzio, mimi niko hospitali mtoto anaumwa na hapa sina hata 100. Sijui unanisikia?
Inahitajika kiasi gani?
Hata 30,000 naweza ikatosha.
Inatakiwa kiasi gani na nitume kwa namba gani?
Jamani mdogo wangu. Tuma kwenye namba hii, jina itakuja Tatu Matope. Sawa? Asante mdogo wangu eh. Jamani, Mungu akubariki udugu wangu, shoga yangu. Mungu akaongeze pale ulipopunguza mdogo wangu eh. Asante.
Amina.
Utume na kutolea mdogo wangu. Udugu wangu mwenyewe huyo.
Haya, sawa.
Haya, baadaye. Asante. Haya.
Mbona mpole tena?
Amna mume wangu. Tuliishi wapi?
Rais mwenyewe nimempenda. Unaniona shilingi ngapi? Kwa namba ipi tuma?
Dada. Dada. We dada.
Jamani. Mbona muita kama mwizi hivyo? Unashindwa kumuita vizuri?
Sasa ngapi?
Saa 4 usiku dada.
Unafanya nini?
Niko hapa nakusikiliza.
Namaanisha kule chumbani unafanya nini?
Nilikuwa nimelala.
Seriously? Umelala? Hmm? Yaani mimi nimekaa hapa, hata kitanda changu hakijatandikwa, mwanaume wangu aende kupumzika. Unaniambia umelala?
Hey, Suzy.
Mume wangu Method, please. Ninapokuwa naongea na binti wa kazi, naomba uniache. Acha nimalizane na huyu paka shume. Umjui wewe. Afu unaongea bado umesimama hapa, eh? Au unatafuta kisha cha kwenda kuzungumza huko?
Hivi Suzy.
Ni kweli kitanda cha kulalia sisi unataka akatandike yule binti wa kazi?
Ni pati ya majukumu yake. Anatakiwa afanye kazi zote za humu ndani. Hilo nalo pia ni kosa kumwambia Suzy akatandike kitanda.
Kitanda tunacholalia sisi.
Mume wangu Stamili ameletwa humu ndani kufanya kazi. Hajaja kupamba maua humu ndani. Amekuja kufanya kazi. Kutandika kitanda ni moja ya majukumu yake. Sijaona tatizo mimi. Ni kazi yake. Na hilo nakosea?
Swaiba, jirani, Abu fungulie mlango, acha tabia mbaya.
Abu hayupo mami. Jaribu kugonga chumba cha pili, mimi mlango wenu mkubwa siwezi kufungua.
Abu, we Abu, kuna vibaka huku jua sasa hivi usiku. Njoo nifungulie mlango jirani yangu.
Jamani, nimekwambia Abu hayupo, mlango mkubwa mimi siwezi kufungua.
Abu haupo na wifi baada wewe kwa videbu wewe. Ah, unapenda sana. Unapenda. Abu afulodi na umbea. Kile kidebu chako cha pale nimekikuta kibeba mbio hapo uchochoroni.
Toba Mungu wangu.
We Abu wewe. Abu unajifanya umelala uitiki. Fungulie mlango.
Jamani, hivi maneno haya.
Au umelala chumba cha pili baada ya mpangaji mpya na idebu wako. Yaani wewe azoazoa.
Hey, wewe unataka kuniambia nini?
Yaani wewe zoazoa.
Abu malaya?
We Abu. Abu afu yule debu wako tulienda kutoa bahari yule. Yule Abu nimemkuta yupo na yule rafiki yako bodaboda. Abu mimi nilikwambia marafiki sio wa kuwatambulisha madebu. Abu kaniona mimi chizi. We Abu wewe. Abu fungua leo nina umbea wa moto. Mahindi kwanza yameisha. Jirani mahindi yameisha. Abu wewe ni zingatia wachumba 30. Abu. Leo nalala nje. Leo nalala nje. Umbea wote huu. We Abu. Afu Abu nimesikia serikali inasema ukitembea na mwanafunzi jela, achana na yule mtoto. Atakupeleka polisi. Abu fungua huku kuna vibaka ujue. We Abu, wewe Abu.
We, misikio uli hapa. Mama yako hajachanga hata 100. Uliambiwa baraka la uloo tu toto lake linavyokula ovyo.
Kwanza huyu mtoto mamake kachangia hela leo huyu.
Chabutu.
Haya, acha ugani hapa.
Hajatoa hata 50.
Wewe, haya. Haya, mpeni maji anayo.
Mkubwa. Mkubwa kitu gani? Mbona kuna mambo ya ajabu mkubwa bwana?
Mpeni maji anayo, mamake hajatoa hata 100 huyu. Anayo akalale.
Bi mkubwa. Bi mkubwa mbona unafanya mambo hayo kama hayo? Usi malaika huyu bi mkubwa huyo. Anasema anachangia nini huyu mtu? Ah.
Huyu naye kujifanya gana huruma huyu.
Hapo mwenyewe mwanamke ndo nini sasa? Kwanza mchongo wenyewe shilingi ngapi mnachanga?
Kila anayeweka mkono wake hapa anatoa 2,000.
Kujifanya msamaria mwema huyu.
Toa 2,000 ndo wale.
Malaika.
Kwani sina mama yake?
Mbona mna roho ya kutu nyinyi?
Ah.
Sasa nyinyi mtaenda mbinguni kwa staili hiyo.
Tutaenda.
Shika hii hapa 2000.
Lete. Kiasi kichwa lete 2,000.
Shika.
Haya ndo maneno sasa.
Shika 2000.
Ndio, lete.
Mjomba. Piga mechi.
We, stop. Nipe changu. Nilikuwa ninakusubiri kwa hamu wewe. Nipe changu.
Ndugu yangu, hiyo ndio salamu.
Hey, mimi nina undugu na wewe. Nina undugu na wewe. Salamu yangu mimi nakusaidia nini? Nipe hela yangu.
Kweli tulikubaliana nikitoka huko nikupe chako. Ungeniuliza basi mwenzio, muda narudi mdogo wako hapo katikati. Si nimekutana na vibaka hata siwaelewi wamenikwapua. Uone nilitoka na pochi iko wapi ndugu yangu? Iko wapi?
Kama sitaki matatizo na wewe Aziza. Ndio maana nilikwambia nipe kabisa changu.
Hebu kwanza nye watoto nye. Nye watoto.
Unaniharibia safari zangu kila
Nye watoto. Nye. Hebu nisikilizeni kwanza. Kila siku wawili nyie kugombana kwa sababu gani? Eh? Kila siku wawili nyinyi tu tuwasikilizeni kwa sababu gani? Mmeombwa nyinyi? Mmeombwa? Mmefanyiwa dawa? Sio wenyewe na baba yenu tuko kwenye starehe zetu, nyie mmejiingiza. Tuliwaita sisi. Kila siku hatusikilizi.
Watu wenyewe bahati hamna, mmechoka kama mpira wa makaratasi. Kila siku mko hapa hapa, mko hapa hapa, tunagombea huu ugali wa kengele. Mnakela bwana.
Nilijua tu wewe unapenda kupendelea. Mimi nilijua.
Bi mkubwa, sikilizeni.
Mwangalia.
Mama mmoja, baba mmoja, hawaelewani, akili zao haziko sawa.
Sawa kabisa mjomba. Yaani uko sawa sawa. Yaani hawa baba moja mama moja, akili zao nimeamini haziko sawa. Sasa hapa tuchague moja. Tunakula ugali au wote tukanyage huu? Wote tumalize, maana mimi kwenye kisongo mbingo za kula ndio mnaletaga mazogo kama haya.
Wewe baba yako ndo ana akili uko kwenye vita huko. Nyoo.
Tuleni ugali tuendelee.
Si ukanyage yeye, sisi tunakula.
Na ukanyaga kweli ujue tunakosa wote hapa. Usichukulie poa. Kama tumechagua kula tule, sitaki kusikia kelele hapa. Wasongo mbingo zozote zile. Tupige menyu.
Sasa hapa na vile nani? Si wewe mwenyewe.
Nishasema tupige menyu sister. Sitaki kelele.
Na leo tupo kwa ajili ya adhabu ya ndugu yetu ambaye anashindwa masharti yetu kila siku. Sawa? Na yoyote atakayeshindwa masharti yetu, adhabu inamuhusu. Na leo ni zamu ya mjumbe. Sawa? Lazima tukamwadabishe na atatukoma. Sawa? Lakini kila mtu atapita katika njia yake. Na muwe makini katika njia zenu. Sawa?